Asante kwa wema wako, asante kwa ajili ya ukuu wako Bwana. Wewe ni mwema, wewe ni mwema.
More than my mouth can testify, more than my mind can comprehend. See, I see the wonders of your grace. I'm so sure this is not the end. Oh, this is see how far you brought me. I'm so glad you found me worthy. I can see, I can tell, and I know it's your grace. All my days I will sing your praise. See how far you brought me. I'm so glad you found me worthy. I can see, I can tell, and I know it's your grace. All my days I will see your grace. My heart is full of gratitude to you, and no one else but you. Lord, I'm here. I'm only by your grace. Thank you, Jesus, for not giving up on me. Oh, see how far you brought me.
Hallelujah.
Karibu sana, karibu sana. Ninawaona wale mko online, karibu sana tunapoabudu. Masaa zimeenda, lakini maabudu ni kila wakati, maana ni Mungu wetu anayetupenda, ni Mungu ambaye anayetujali kila wakati, kila saa. Kuna heading ambayo nimeandika katika online, nimesema ya kwamba discernment, understanding and wisdom, understanding and wisdom comes to those who seek him. Ya kwamba kumjua Mungu na kuelewa Mungu anakupa hekima, anawapatia hekima wale ambao wanaomwabudu, wale ambao wanaomtafuta, wale ambao wanatafuta Mungu, wale ambao wanamtafuta Mungu katika njia ya kumjua zaidi. Haleluya. Wacha tusikie wimbo ambao unaendelea, and then tukapate kusoma neno la Mungu kwa ufupi tu. Haleluya. Asante Yesu. Neno la Yesu.
I know I am your son,
Yes, Lord.
but I want to be more than this. I know I am your son, but I want to be more than this. I know I am your son, but I want to be more than this. I know I am your son, but I want to be more than this. I know I am your son, but I want to be more than this. I know I am your son, oh, but I want to be more than this. I know I am your son, oh God, but I want to be more than this. Oh. I know I am your son, but I want to be more than. You said the greatest of them all are the servants. You said the greatest of them all are the servants. You said the greatest of them all are the servants. You said the greatest of them all are the servants. Daddy, I know I am your son, but I want to be more than this. I know I am your son, oh, but I want to be more than. Eniana no mene vili.
Karibu sana kama uko online.
Let my life give you glory.
I always use Kiswahili.
Let my life give you honor.
How I pray that you may understand what I'm saying in Kiswahili.
Let my life give you glory.
I always use Kiswahili. So wale ambao hamunipati, Mungu atawasaidia katika zile verses ambazo nimeweka katika screen ili mkapate mtaelewa kile ambacho ama Roho Mungu akapate kuwaelekeza ili mkapate kuelewa kile ambacho ninanena.
Let my life give you honor. Let me want what you want. Let me want what you want. Let your burden be my burden. Let your burden be my burden. Let your pain be my pain. Oh.
Wanatumia Kiswahili kwa wingi, na ninamshukuru Mungu kwa ajili ya Kiswahili ambacho huwa ninatumia kila wakati, sio kawaida, lakini namshukuru Mungu kwa lugha ambayo ninatumia Kiswahili.
Let your joy be my joy. Let me want what you want.
Anaweza kunena nawe kupitia kwa Kiswahili ambacho ninachokinena. Hawa wapendwa wanatoka Nigeria ambao wanaabudu, ninawapenda sana, maana wanaingia katika maabudu ambayo ni ya ndani sana.
Let me want what you want. Let your will be my will.
Karibu sana kama uko online, like my page, like my page, like my page, comment, niombee nikuombee, maana siku ambazo tunaishi wakati wa sasa ni siku ambazo ni za maofu mengi.
Let your grace be my way. Let your peace be my wisdom. Let me want what you
Watu wanatoa wengine uhai bila kujua ya kwamba hata hao ni wanadamu. Natoa mwingine uhai inahuzunika sana. Kutoa mwenzako uhai na wewe unaishi kwa neema ya Mungu, unaishi kwa rehema za Mungu, unaishi kwa huruma za Mungu, unatoa mwingine uhai bila kujali. Inasikitika sana. Mwanadamu mwingine anatoa mwingine uhai. Ni machozi mengi ambayo tunaona katika online. Ni uchungu kwa wazazi wanaozika watoto wao mapema, ni uchungu sana. Maana upendo ama uchungu wa mzazi, Mungu ndiye anayeujua. Wapendwa, tuendelee kuombeana, tuombeane, tuombeane zaidi, na tushikane mkono na tutangaza amani ya Yesu Kristo. Maana bila amani ya Yesu hatutasonga mbele. Tukikuwa na machafuko na mauaji ambayo tunaona katika nchi ya Kenya, inahuzunika sana. Ni uchungu sana unapoona mtu anaua mwingine, maana ako kwa mamlaka. Ajui kuna yule ako na mamlaka kuzidi yeye. Unaamurisha mtoto wa mtu anauliwa kiunyama. Ninapofikiria jinsi ambavyo watoto vijana wanakufa kwa hali ambayo si ya kawaida, uchungu wanaopitia, maombi wanayoomba, kilio wanayolia si ya kawaida. Maombi wanaoomba waachiliwe, lakini mwanadamu mwingine anatoa uhai wa mwingine. Mungu atusaidie. Mungu akapate kutuokoa, maana siku ambazo tunaishi si za kawaida. Nimekuwa na dada yangu kwa miezi ambayo imepita, alitafuta mtoto wake, alikuwa shule, akampata katika mochari. Ilikuwa huzuni, huwezi ukajua utaanzia wapi, utamalizia wapi. Na wapendwa, tuombee nchi ya Kenya. Tuombee nchi ya Kenya na hii ataka ambayo imeingilia. Tunaweza kumwandama mtu lakini si yeye. Vitu zimeinuka, na tusipoweka maombi yetu chini tukapata kuitanisha kutoka juu mbinguni, tutapoteza wengi sana katika kizazi hiki. Nimeandika katika heading yangu, nimeandika ya kwamba ni wale ambao wanamtafuta Mungu ndio kujua na kuelewa na kupata hekima inapatikana ndani yao. Na hii inatokana na wale ambao wamejitoa, wale ambao wamejitoa kumtafuta Mungu kwanza, ndio utapata ndani kujua, kuelewa na maarifa ndani yake. Ni wale ambao wanamtafuta Mungu, wale ambao wanamtafuta Mungu. Haya yanapatikana ndani yao, yanapatikana hekima, inapatikana ufahamu.
Na haya ya kumjua Mungu, haya inapatikana kumjua Mungu, wale ambao wanamtafuta Mungu. Inapatikana Mungu huweka ndani yao hekima na ufahamu, humimina ndani yao na kuwa huru ndani ya maisha yao. Ninaenda tu kwa ufupi, ninaenda tu kwa haraka haraka maana nimechelewa kiasi. Biblia inasema ya kwamba katika kitabu cha 1 Corinthians verse 1 verse 1 25 nasema ya kwamba, ninasoma tu, ufahamu, hekima na ufahamu inapatikana katika kwa wapendwa ama kwa watu ambao wanamtafuta Mungu, wale ambao wanamtafuta Mungu. Mungu huweka ndani hekima yake, huweka na ufahamu, inamiminika ndani ya wale ambao wanamtafuta. Na wale ambao wanamtafuta wanapata ukweli na uhuru ndani yao. Acha nirudie. Wale ambao wanamtafuta Mungu, wanajitoa kumtafuta Mungu. Kumtafuta Mungu kwanza kunapatikana na hekima, kunapatikana na ufahamu, inamiminika, humiminwa na Mungu ndani yao wapendwa ambao wanamtafuta Mungu. Wapendwa ambao wanamtafuta Mungu usiku na mchana, wale ambao wanataka kumjua zaidi, kumjua zaidi. Jana nilisema wale ambao wanamtafuta Mungu, Mungu anawaelekeza upande wa ukombozi, deliverance. Unapomtafuta Mungu, unataka kumjua zaidi, Mungu anakuelekeza katika njia ya ukombozi, njia ya ukombozi. Na hapa inasema ya kwamba discernment, inasema ya kwamba kumjua na kumwelewa na hekima yake inakuja kwa wale ambao wanamtafuta, sio kwa kila mtu, kwa wale ambao wanamtafuta, kwa wale ambao wanataka kumjua zaidi. Ndio maana unaona ya kwamba nimesema hapa ya kwamba wale ambao wamejitoa kumtafuta Mungu, kwanza hekima na ufahamu humimina ndani yao, na ukweli na ukweli na ukweli na uhuru unakuwa katika maisha yao. Wanapata kuwa uhuru, wanapata ukweli kupitia kumtafuta Mungu, kupata kumtafuta Mungu na kumjua zaidi. Ufahamu na hekima humimina ndani yao, na ukweli na uhuru, wanakuwa na ukweli na uhuru ndani ya maisha yao. Na mipango na kusudi ya maisha yetu tunaweza kuona kama ni mipango na makusudi ya maisha yetu yanaweza kuwa ujinga. Jinsi ambavyo tukisoma katika First Corinthians inasema ya kwamba, First Corinthians inasema ya kwamba, wacha tusome tusikie, inasema ya kwamba First Corinthians verse 1 verse 25 inasema ya kwamba kwa sababu ya Mungu, kwa sababu wa Mungu una hekima zaidi ya wanadamu na udhaifu, na Mungu huwa na nguvu zaidi ya wanadamu. Kuna neno ambalo lilitumika kama upumbavu. Ukisoma First Corinthians 1:25, kuna neno ambalo lilitumika kama upumbavu. Kuna vitu ambazo tunaweza kuona ukisoma First Corinthians verse 1:25, unaweza kuona kama ni ujinga ama upumbavu. Mambo ambayo tunasoma katika ya Mungu unaweza kuona kama ni upumbavu. Lakini haya Paulo alikuwa ananena juu ya, alikuwa ananena, alikuwa anamaanisha ya kwamba hatua za Mungu ni upumbavu, dhaifu. Hapana, hakuwa anasema hivyo. Alikuwa anafunza hapa ya kwamba kama action ya Mungu, yale ambayo wale ambao wanaomjua Mungu, wale ambao wanamjua Mungu ama wale ambao hawamjui Mungu, wanaweza kuona kama ni upumbavu maneno ya Mungu ama injili ya Mungu. Hapa Paulo alikuwa anafunza kwa watu ambao hawajamjua Mungu, wala ambao wanaangalia nguvu za Mungu wanaona kama Kama ni upumbavu kwao, wanaona kama ni upumbavu kwao, wanaona vitu ambazo Mungu utenda, wanaona kama ni upumbavu kwao. Huyu ni Paulo alikuwa ananena. Ukisoma 1 Corinthians verse 1 to 25, chapter 1 verse 25, kwa sababu wa Mungu una hekima zaidi ya wanadamu, na udhaifu wa Mungu una nguvu zaidi ya wanadamu. Wanasema kwa sababu, na kuna pahali wameandika ya kwamba upumbavu wa Mungu una hekima zaidi ya mwanadamu, na udhaifu wa Mungu una nguvu zaidi ya wanadamu. Paulo alikuwa anamaanisha hatia za Mungu ni upumbavu, ni upumbavu, dhaifu. Hakuwa anamaanisha hatua za Mungu ni za upumbavu ama dhaifu za Mungu. Ili neno zinazingatia kitendo ya Mungu ama God action kuwa upumbavu ama dhaifu. Ushahidi ya watu ambao ni dhaifu ni lini hao hawawezi hata kutambua nguvu za Mungu. Alikuwa ananena kwa watu ambao hawawezi kutambua nguvu za Mungu, hawawezi kuona kazi ya Mungu ambayo inafanyika katika watumishi wake. Wengi wanaona kama ni upumbavu, wengi wanaona kama ni udhaifu. Ndio maana unaona Paulo anasema ya kwamba hakuwa anamaanisha ni upumbavu ama dhaifu matendo ya Mungu. Alikuwa anasema kwa watu ambao hawaelewi ni lini wao hawawezi hata kutambua nguvu za Mungu ndani ya watumishi wake. Wacha tuendelee katika Ephesians 5, chapter 5 verse 15 to 16 nasema ya kwamba basi angalieni sana jinsi mnavyotenda, si kama wasio na hekima, mbali kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni siku za maovu. Siku hizi ambazo tunaishi, tunaona yale ambayo yanatendeka, tunaona yale ambayo yanafanyika wakati wa sasa. Ndio unaona Ephesians anasema ya kwamba tukapata kuangalia mnavyoenenda, si kama wasio na hekima. Wale ambao wanamtafuta Mungu wanaelewa hii. Wale ambao wanatafuta Mungu kila wakati, kila saa, wanaelewa jinsi ambavyo neno la Mungu linasema katika Ephesians, tusienende kama watu ambao hawana hekima, watu ambao wanajua discernment, watu ambao wanajua hekima ya Mungu, wanajua maarifa ya Mungu, wanajua kuelewa kwa Mungu, wanajua kila ambacho Mungu ameweka ndani yao. Ndio maana unaona ya kwamba mipango ya Mungu na kusudi ya Mungu kwa maisha yetu na ujinga wa Mungu ni wenye busara zaidi kwa kupita hekima ya mwanadamu. Tunaelewa ya kwamba yani ujinga wa Mungu, wale ambao wanaona neno la Mungu liko kama liko na ujinga, liko na upumbavu. Inasema ya kwamba kwa mwanadamu ujinga wa Mungu ni wenye busara zaidi kupita hekima ya mwanadamu, na kutupa mtiririko wa utambuzi kuishi kila siku kwa ukamilifu. Kuna mambo ambayo Mungu ametacha katika neno lake, katika ukiangalia jinsi ambavyo Paulo alikuwa akinena, makusudi ya maisha yetu inaweza kukua kama ujinga kwa watu ambao hawamwamini Mungu. Maana unaweza kunena neno la Mungu, mtu anaona kama ni upusi, anaona kama ni ujinga, anaona kama hakuna kitu ambacho unanena. Lakini neno la Mungu linasema ya kwamba wale ambao wanamjua wanaelewa hekima na ufahamu ambao umemiminika ndani yao, nao wanakuwa na ukweli ambao uko uhuru. Ukiendelea katika Proverbs 28 verse 5 inasema ya kwamba ukichiita ukichitia. Haleluya. Inasema ya kwamba ukiangalia Proverbs, asante sana Pastor.
Pastor Petro. Ukitazama ukweli, ukichiita utambuzi na ulie kwa sauti kubwa kwa ufahamu, tafuta ni kwa pesa, tafuta ni siri ya hazina, siri ya ufahamu wa maarifa ya Mungu ni hofu ya Bwana. Tafuta maarifa ya Mungu Bwana, tafuta kutoka inawa na hekima kutoka kwa kinywa cha maarifa ufahamu. Ukitafuta mapenzi ya Mungu kwa kila jambo tunalolifanya, anatuonyesha njia gani kujua njia za Mungu, ama kujua lile ambalo Mungu anataka kujua, anataka tukapata kujua. Maana wengi huwa wanaona neno la Mungu linakuwa upumbavu. Wengi ambao hawamjui, wengi ambao hawajui, hawana hekima ya Mungu ndani yao. Maana neno la Mungu linasema ya kwamba kwa sababu ya Mungu, kwa sababu wa Mungu una hekima zaidi ya wanadamu, na udhaifu wa Mungu una nguvu zaidi kwa wanadamu ambao hawamjui, kwa wanadamu ambao hawana hekima ndani yao. Haya maneno ambayo imenenwa katika 1 Corinthians chapter 1 verse 25 inanena juu yao. Lakini wewe ambao unamjua Mungu, wewe ambao unamtafuta Mungu kila wakati, kila saa, inasema ya kwamba Mungu ameweka hekima, ameweka maarifa, na ameweka hekima, ameweka yani kutambua, kutambua hekima ya Mungu, kutambua ndani ya watumishi wa Mungu, kutambua hekima ya Mungu na kuelewa na kuelewa na kufahamu jinsi ya neno la Mungu ambalo limetiwa ndani ya watumishi wake. Ukitazama katika Proverbs 28 verse 5 inasema kwamba watu wabaya hawaelewi na hukumu, mbali wamtafutao Bwana huelewa yote. Anasema kwamba watu wabaya hawaelewi na hukumu. Ndio maana nimesema hapo juu ya kwamba kujua, kumjua na kuelewa hekima ya Mungu inakuja kwa wale ambao wanaomtafuta Mungu, si kila mtu. Inakuja kwa wale ambao wanaomtafuta Mungu. Na ukiendelea katika hii verse ambayo imesema ya kwamba watu wabaya hawaelewi na hukumu, mbali wamtafutao Bwana huelewa yote. Ya kwamba watu wabaya hawawezi wakaelewa neno la Mungu, hawezi wakaelewa hekima ya Mungu ama ufahamu ama chochote ambacho kinachonenwa kupitia katika neno la Mungu. Wanaona upumbafu. Ndivyo Paulo amesema, amemaanisha ya kwamba sio neno la Mungu ama sio mambo ambayo Mungu amesema ni ya upumbafu ama ni ya ujinga. Inamaanisha ya kwamba hatia za Mungu ni upumbafu dhaifu? Hapana. Badala yake kwa inazingatia kitendo ambayo watu ambao ni wadhaifu, watu ambao hawamjui Mungu, hawawezi wakatambua, hawawezi kutambua nguvu za Mungu. Tukiendelea katika vasi ya mwisho ambayo nitasoma, utasoma zile ambazo nimeweka hapo juu. Nitasoma Proverbs 2 verse 3 to 6. Nitasoma 5 na 6 peke yake. Ndipo utakapofahamu kumcha Bwana na kumpata kumjua, kwa kuwa Bwana huwapa watu wake hekima kinywani mwake. Watu hekimani kinywani mwako hutoka maarifa na ufahamu. Hivyo ndivyo nimeongea hapo mbele, nikatangulia vasi hii inasema ya kwamba ndipo utakapofahamu kumcha Bwana, unapomsongea Bwana, unapomtafuta Mungu, unaposoma neno la Mungu, unapotaka kumjua zaidi Mungu, neno la Mungu linasema ya kwamba ndipo utakapofahamu kumcha Bwana na kupata kumjua Mungu, kwa kuwa Bwana humpa watu wake hekima kinywani mwao.
Unapomchua Mungu, unapomsongea Mungu atakupatia ufahamu wa kumcha na kupata kumchua zaidi. Na unapompata kumchua zaidi Mungu zaidi, kwa kuwa Bwana huwapa, atakupatia hekima kinywani mwako, na kinywani mwako hutoka maarifa na ufahamu wa Mungu. Hilo ni neno la Mungu, sio Judy anasema. Ni neno ambalo linanena katika kitabu chake cha Proverbs. Tukienda Proverbs 3:6, katika njia zako zote mkiri yeye, naye atakunyosha mapito yake. Hili ni neno la Mungu. Anasema ya kwamba katika Proverbs 3:6 anasema ya kwamba katika njia zako zote mkiri yeye, naye atanyosha mapito yako. Unapomkiri, kumtafuta, wale ambao wanamtafuta. Unaona hili somo ambalo nimekuwa nikinena katika akaunti yangu, na hii akaunti siko YouTube, ukifuatilia utajua ni nini ambacho nimekuwa nikisema. Hii ninafuatilisha ile ambayo nilinena jana, ambalo unapomtafuta Mungu, ukichoosing to seek God lead us to deliverance. Hii ndio ilikuwa inafuatilia ambayo inasema ya kwamba discernment, understanding the wisdom comes to those who seek him. Inafuatilia ile ambayo nilikuwa nimesema. Ukiona nikinena hivi last week on Wednesday nilinena tofauti, maana nilikuwa nafuatilia kila kipengele. Hii ni kipengele ya 6. Inasema ya kwamba kumchua Mungu, kumfahamu, hekima inakuja kwa wale ambao wanamtafuta yeye. Jana ilikuwa ya kwamba unapo choosing to seek God lead us to deliverance. Inasema ya kwamba unapotafuta kumtafuta Mungu inatuongoza katika ukombozi katika maishani mwetu. Na tunajua ukombozi wengi ambao ukitazama katika screen, ukiangalia profile yangu imeandikwa Mount of Deliverance, Mountain of Deliverance Church. Ukiona hiyo neno deliverance ambayo inatulita, unapomtafuta Mungu, hiyo njia itakuelekeza katika njia za ukombozi, na utapata ukombozi wako unapomtafuta Mungu kila siku, kila saa. Sio siku moja, sio siku mbili. Unapomtafuta, ukiendelea kumtafuta kila wakati. Maana ukiangalia katika hii verse ya mwisho inasema ya kwamba katika njia zako zote mkiri yeye, naye atakunyoshea mapito yako. Atakunyoshea mapito yake, kwa maana umemtafuta, unamkiri kila siku, unamtafuta kila siku. Ndio maana unaona ya kwamba anasema ya kwamba katika njia zako zote mkiri yeye. Unamtafuta, unapomkiri unamtafuta. Na Mungu anapoona unamtafuta, ananyosha mkono wake juu yako na anakunyoshea, anaondoa mapito, anaondoa kile ambacho kilikuwa kimekuwa kikwazo mbele zako. Anapoondoa kile ambacho kimekuwa kikwazo mbele ya maisha yako, anakupatia deliverance katika maishani mwako. Kumbuka ya kwamba kuna, ukitaka kunifuatilia, fuatilia YouTube, maana ninapokuja hapa ninaongea kipengele ambacho ninaongea jana nikiendelea katika hii kipengele ambayo ni ya 6, ambayo inasema ya kwamba kumchua, discernment, understanding and wisdom come to those who seek him. Tunapomchua na tunapomkiri, jinsi ambavyo unaona neno linasema ya kwamba katika njia zako zote ukimkiri yeye, naye atanyosha mapito yako. Unapomkiri, unapomtafuta, unapotafuta njia za Mungu kila wakati, kila saa, anasema ya kwamba katika njia zako unapomkiri yeye, naye atanyosha mapito yako. Unapomtafuta, haijalishi umekaa katika shida kwa miaka ngapi, lakini unapomkiri kila wakati, unapomtazamia, unapoweka Malalamishi yako ama mahitaji yako mbele za Mungu. Anasema ya kwamba katika njia zako zote mkiri yeye, naye atakunyoshea mapito yako, ataondoa mapito yako, ataondoa mapito yako, maana unamtafuta kila wakati, atakukomboa kila wakati unapomuita, unapomtafuta, maana hutapata deliverance siku moja ambayo umeingia kanisani siku moja unasema ya kwamba nataka kuwa delivered kila kitu. Hapana, deliverance itakuwa kila siku unapomtafuta Mungu. Unapomtafuta Mungu kila wakati, kila saa, kila dakika, unamuitanisha jinsi ambavyo neno limesema ya kwamba katika njia zako zote, katika njia zako, katika njia zangu, ninapomkiri yeye aliye juu, ninapomuitanisha, ninapomuomba, ninapo sacrifice kumtafuta. Full message ya hii neno, full message ya hii neno ni kumtafuta. Unapomtafuta kila siku, kila saa, Mungu hawezi kukuacha, maana anasema ya kwamba hawezi kukuacha. Jana nilisema ya kwamba, jana nilinena katika hiyo link iko katika YouTube. Unapomtafuta Mungu kila wakati, unapomtafuta Mungu kila wakati, kila saa, Mungu anatenda jambo katika maishani mwetu, maana tunajua ya kwamba tuko na mambo mengi ambayo Mungu anataka na akapata kuyatoa yote katika maishani mwetu. Mambo ambayo tuko nayo katika maishani mwetu, yangine tumezaliwa nayo, yangine ni ya kifamilia, yangine ambayo yanayotusumbua, ambayo shetani ambaye ameweka katika maishani mwetu, yale ambayo tunapitia na yale ambayo ni ya kifamilia, yale ambayo ni ya familia ambayo Mungu atatoa katika maishani mwetu tunapomuitanisha. Tunapomuitanisha kila wakati, tunapoita kutoka juu, tunapopasa sauti zetu juu, tukimtafuta Mungu, atatutoa katika hali ambayo tuko ndani. Maana deliverance sio siku moja. Deliverance, ukombozi sio siku moja. Ukombozi ni kila siku unapomtafuta Mungu, unapomuitanisha Mungu, unapomlilia Mungu, unapomwambia Mungu nakuhitaji katika maishani mwangu, nakuhitaji ukapata kunifanyia, maana tuko duniani. Tunamhitaji Mungu kila siku, tunamhitaji Mungu kila saa, tunamhitaji Mungu katika kila sekunde, tunamhitaji Mungu kila dakika yote katika maishani mwetu. Ndio maana unaona ya kwamba Paulo alikuwa ananena akisema ya kwamba kwa sababu maneno ya Mungu, yani injili hii ambayo inahubiriwa kwa watu wengi inakaa kama ujinga. Hakuwa anamaanisha udhaifu uko kwa Mungu ama ujinga, upumbavu uko kwa Mungu. Hapana, alikuwa anamaanisha kuna watu ambao hawatambui nguvu za Mungu kupitia katika watumishi wake. Hawatambui yale ambayo Mungu anawaambia kupitia watumishi wake. Hawawezi wakatambua. Akatumia njia, akasema ya kwamba kwa sababu ya Mungu una hekima zaidi ya wanadamu, ni udhaifu wa Mungu, una nguvu zaidi ya wanadamu. Kuna mambo ambayo watu wanaangalia wanaona kama ni upumbavu. Wengi wanaona kama injili watu wakihubiri wanaona kama ni ujinga. Lakini Paulo alikuwa anasema wale ambao hawatambui nguvu za Mungu ambazo zinatendeka katika maisha ya wanadamu inakaa kwao kama upumbavu. Ukiangalia Ephesians amesema hivi ya kwamba basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama wasio na hekima, mbali watu wenye hekima. Anasema ya kwamba basi angalieni watu ambao tunamtafuta Mungu, watu ambao tunataka kumjua Mungu, watu ambao tunataka kumuona Yesu akitenda mambo katika maishani mwetu, watu ambao tunataka kuona Mungu akidhihirisha ndani yetu. Inasema ya kwamba basi angalieni sana mnavyoenda, si kama wasio na hekima, mbali kama watu wenye hekima, mkikomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni siku za uovu. Tunaona yale ambayo yanatendeka sio Kenya peke yake, tunaona pahali, kila pahali yale mambo ambayo yanatendeka, maana tunaona maovu yanazidi kuinuka juu. Machozi yamekuwa katika watu wengi, wanalia, wanajiuliza maswali. Maana ukiingia online unaona mtu amekufa, Juzi tuliona Mili Watok ameacha watoto, na ukisikia stori yake ni nzito, inajaa machozi. Shetani ameamuka. Tukiangalia kachinzi ambavyo dunia iko wakati wa sasa. Wakati wa sasa ni kumtafuta Mungu, kumulilia, ili Mungu akapate kukomboa maisha yetu, akapate kukomboa familia zetu kwa kumtafuta. Ndio maana unaona Ephesians anasema ya kwamba basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni siku za uovu. Usione kama ni siku za kawaida. Oh God, imekatika. Jesus. Ni siku ambazo ni hatari sana. Mungu awabariki sana. Haijaisha. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya. Tukutane next week. Next week. Asante Yesu. Haleluya. Haleluya. Amen. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Acha irudi.